Nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye kwa taufiki yake amejalia mimi leo kukaa hapa. Nataka kufahamisha mtihani wa mashetani au majini au vizuka au mapepo yanayosumbua katika vichwa vya watu. Hili ni tatizo na ni tatizo kubwa, wala halina udogo, kwa sababu juzi nimeona clip moja nimerushiwa kutoka nchi ya Kenya. Nimemwona mtu mmoja akijirusha ghorofani mpaka chini, bila shaka atakuwa amekufa kwa sababu ghorofa refu lile. Mara nyingine mnaweza mkasema ni ukali wa maisha, akachoka maisha, lakini saa nyingine wallahi unakuta ni mashetani, kwa sababu mtu wa mapepo ana hisia mbaya mbaya. Yale yakikuingia mwilini yanasababisha wewe kuwa na yani wanakuremote, wanakucontrol, Wanakucontrol, unajifeel vile ambavyo si binadamu wa kawaida anaweza akajisikia vile. Ndio maana tunasema kuna maradhi ya aina tatu duniani na sisi ndo tunadili nayo. Maradhi ya mwanzo ni maradhi ya akili, maradhi ya pili ni maradhi ya nafsi au maradhi ya roho, na maradhi ya tatu ni maradhi ya mwili, maradhi ya kawaida hata kiufamasia unaweza ukayatibu. Lakini maradhi ya kiroho sawa ni haya maradhi ya maibilisi, ni mauzauza, ni maradhi yasioonekana. Sasa haya matatizo haya watu wengi husema, shekhe, natamani kujiua, natamani kupiga kelele, natamani kukimbia, natamani kuruka juu nife. Asipopata msaada, mwisho ile hali inatokea na watu wanasema huyu aliye confuse akili zake, kwa sababu ni maradhi ya kiroho yanamsumbua. Una mtu mmoja anaambia nje zishaanza hospitali za sampuli hizo. Hospitali zinatibu kizungu, zinatibu mauzauza na zinatibu na matatizo ya akili. Haya matatizo yapo na yanasumbua sana watu. Lakini ukijua yana shida zaidi, yanaweza akamsababisha mtu pia ndoa zake zikawa zinayumba yumba, au kazi zake kuharibika haribika, hawi makini kazini, anaweza akawa anasinzia, au unaweza ukamuongelesha akawa amezubaa tu hivi. Unamuongelesha anazubaa mpaka umuite mara mbili, nilikuwa mbali kweli. Nini kinamzubaisha? Kuna mnyama ambaye ndani amemwingia. Tuwashukuru sana wanawachuoni wetu, wametuandalia baadhi ya dawa. Kuna dawa ambayo inatibia mpaka kifafa, na hii ni dawa ya kula. Mchanganyiko wake ukichanganywa, basi walillahi alhamdu, mtu anapona kabisa maradhi ya kishetani kwa yale maswaibu yote yalomtokea. Dalili nyingi ni nyingi, ukizizungumzia sasa hivi twakesha. Lakini miongoni mwa dalili, hawa kina mama matumbo yao kucheza cheza, kusheki muda wote, kujaa upepo, lakini pia kupata damu za hedhi kwa wingi au kukosa kabisa, au kukosa hatimaye uzazi. Mtu kuwa na hasira bila sababu, hasira za hovyo hovyo. Lakini mtu kutaka kwenda kazini kwake anaona uvivu tu, anakaa ndani bila sababu. Mashetani wana visa hivyo. Sasa kuna mimea hii ya kula ambayo ni habat sufa, harmal, habat sauda, sufa nyeupe na barkal hadi na manemane, uzile, shomari, habat rihan, uzinadi, karkam, ulinjani, halilinji, filfil, alhamza, alhamza, alhamza. Hii alhamza ni dawa ambayo hata mambo ya pressure inashusha. Hii ukiingia katika internet, alhamza inaitwa amla. Alhamza inaitwa nini? Inaitwa amla. Yaani hii alhamza hii basi kipindi cha corona ilikuwa inatibu mpaka corona hii. Alhamza ina kazi, ni matunda, ni mbegu mbegu fulani, ukiingia katika YouTube utaziona. Kwa hiyo dawa hii pia ni msaada mkubwa pia wa matatizo ya pressure. Na watu wengi wenye pressure pia huenda juu 200 mia ngapi. Kwa hiyo inashusha pressure ya jini, inashusha na pressure ya kawaida. Hii nini? Hii alhamza. Lakini sakabanji, kamuna swadi na hiyo kamuna abyadh pia. Na hiyo kamuna swadi na abyadh pia ni tiba za maradhi mengi. Lakini kuna zamda watu, watu unasaidia hata yule mwanamama ambaye hayatoki maziwa. Kuna baadhi ya wanawake wakizaa tu hawanyonyeshi, majini wana wivu, wanachafua kifua chake, kwa hiyo hawazai, hawatokwi na maziwa. Kwa hiyo mtu akitumia unakuta vitu kama mbegu za maboga au akitumia vitu kama hivi watu mama ambaye hanyonyeshi. Kwa hiyo hii dawa tumepata faida, pressure inatibu, lakini tumepata faida mtu ambaye ana shida ya maziwa pia inamsaidia. Tamamu eh? Lakini khardal mafuta yake ni mazuri hata kwa kufukuza mashetani haya na kuweka mvuto. Basi ndani yake pia punje zake zimo kwa njia ya unga. Na gilgilani, usifanye mchezo, ile pilau yetu ya dawa tunaoisema yote lazima ndani yake iwe gilgilani. Gilgilani huu ni mmea ambao unaondosha sihiri kama nini, yani kama mchezo. Lakini dar filfil na karafuu. Hii karafuu hii miongoni mwa sifa zake na tiba zake inaongeza kiwango cha joto mwilini. Kwa hiyo hata wale watu waliopata maradhi baridi inawasaidia, wanawake na wanaume waliopoteza hisia pia itawasaidia hii karafuu. Na bahati nzuri ni zao hata na sisi tunalo, mashallah. Lakini pilipili manga, pilipili manga hii cha mwanzo kabisa, pilipili manga ni dawa ambayo inapeleka spidi damu mwilini. Ile damu ikiroteti, damu ikiwa slow, ndio maana unamkuta mtu hana pressure ya uzazi. Yaani mwanaume kiungo kama damu yake haitembei vizuri hakisimami. Pale kuna valve mbili, go and return. Itakiwa valve ya go i open, or sharp switch iwe opener. Ikishafungua ile ya return ina off, basi kiungo kile cha uzazi kinasimama. Kikisimama kwa ile pressure yake, mtu anaweza akambaka mtu mpaka akamua, akamfumua mpaka akamuunganisha haja zote mbili. Hii ni pressure ya damu. Damu ikifanya kazi ina faida sana. Sasa hii pilipili manga hii habari zake nzito sana. Lakini pia nikikuongezea siri, sawa, pilipili manga pamoja na iliki pia ni vitu vina control hasira. Vinashusha hasira, ndio maana vikawekwa katika dawa za namna hii. Lakini tangawizi hii kwanza ni mmea mashetani unavuruga zile mambo zao. Lakini vitamini B na madini, tangawizi na madini mengi, miongoni mwayo ina vitamini B complex ambayo tangawizi inasababisha kwanza mishipa 180 yote inafanya kazi, inakuwa hai. Yaani kuna mtu ukimshika humu hata asikii, sensa zishakufa. Lakini tangawizi inaamsha amsha. Lakini tangawizi bwana, angalia hata katika internet ni tiba ya saratani zote. Iwe saratani ya koo, iwe prostate cancer, iwe sijui ya wapi, iwe ya ngozi. Kwa hiyo hata wale watu ambao wana matatizo ya ualbino, saratani za ngozi, basi watumie sana zao hili la zanjabila, na tumesisitizwa pia kutumia, walillahi alhamdu. Hali titi, dalasini, zatari na maua waridi. Yote haya tumesaga na tukatengeneza dawa, tukaipa moja kati ya vichanganyio, jina lake inaitwa Barkal Haj. Hichi kichupa kimoja hiki utapata afya tele. Unaipataje? Sisi hatuko mbali, Tanzania tu, katikati ya dunia. Sawa, Tanzania katikati ya dunia, sawa eh? Namba zetu zinapita hapo. Ukiwa mbali tutakuagizia, na dua tunafanya, na dawa zingine tunazo, lakini dawa za Kiislamu na zimesomewa ruqya za sharia. Allah azipe shifa na watu watumie wafanikiwe. Na hapa ninasema inatosha. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.